Karibu katika YouTube yako pendwa kabisa, karibu katika YouTube ya burudani na michezo. Ungana nasi kwa muda wote kupata taarifa mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya nchi. Hii ni Mangala Update 24. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha unakata kiu yako katika kukupasha habari zinazotufikia. Sisi ndio YouTube pekee tunayekupa update zenye ukweli na uhakika ndani ya masaa 24. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukujuza. Kama bado hujasubscribe, unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hii ni Mangala Update 24. Leo katika upande wa habari za michezo tuna taarifa kubwa kabisa ambayo tumeiandaa kwa kina, taarifa ambayo tumeichambua ikachambulika, tukasema twende tukashare katika YouTube channel yetu wa Tanzania na watu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, basi wanaweza kuipata taarifa hii kutoka katika chama cha mpira nchini Tanzania. Hapa nazungumzia TFF, Tanzania Football Federation, moja ya chama bora kabisa, chama kinachoongoza mpira wetu wa miguu. Mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, ama unaweza kusema wenyeji Yanga dhidi ya Simba, mchezo huo ambao ulitarajiwa kuchezwa mnamo tarehe 8, lakini sitofahamu zilizojitokeza na mchezo huo kugairishwa kutokuchezwa. Jibu la chama cha mpira ama taarifa ambayo wao wamekuja nayo rasmi, mimi nikasema taarifa hii lazima niilete tushare kwa pamoja. Nini kilichojiri, nini kilichotokea? Mchezo huo ambao ulizua mambo mengi kwelikweli, mchezo huo ambao ulizua mjadala mzito, lakini mwisho ya yote Young African wao ndio watu wa kwanza kufanya makosa mchezo huo usifanyike. Mnamo tarehe 7 majira ya jioni yapatayo kama saa 2, inasadikika basi la Simba likiwa limeelekea uwanjani kwenda kufanya mazoezi ya mwisho ya kujiandaa na mchezo husika ambao ulitarajiwa kupigwa tarehe 8. Basi hilo la Simba likiwa limezuiwa, watu wa usalama wanaosadikika ni mabondia wakazuia basi hilo lisiweze kusogea ama wasiweze kwenda uwanjani. Ndipo Simba ilipoamua kurudi kutokwenda kufanya mazoezi ya mwisho. Vurugu hizo zilizokuwa nyingi kiasi ama ghasia hizo zilizokuwa kubwa, kushindwa kuelewana kati ya mabaunsa wa Young African ambao ilisadikika ndio watu waliokuwa wakiulinda uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa siku hiyo ya tarehe 7, ambapo tarehe 8 yake ndipo tunakwenda katika mchezo husika wa Young African dhidi ya Simba Sports Club. Vyanzo vingi vya habari vikiwa vimeripoti tukio hilo la basi la Simba kufanyiwa vurugu na watu ambao wanasadikika ni watu wa Young African. Hatimaye klabu ya Simba ikiwa imeondoka katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa, basi masaa huenda masaa hupita, Siku ya tarehe 8 mashabiki mbalimbali wakienda kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuhakikisha wanakwenda kushuhudia mbungi ama nikaweza kusema wanakwenda kushuhudia moja ya mpira bora kabisa kati ya wahasimu wawili. Hapa nazungumzia Young African wakiwakaribisha Simba Sports Club. Matarajio ya wengi yakiwa tofauti mara baada ya klabu ya Simba kutoa taarifa wao hawatokwenda uwanjani kwenda kucheza mchezo huo. Taarifa hizo zilizokuwa zikichukuliwa kwa udogo, mashabiki wa klabu ya Young African wakizidi kujisogeza uwanjani kwenda kushuhudia kabumbu, lakini ikionekana mashabiki wa klabu ya Simba wao wakizidi kuwa wachache kweli kweli kuliko matarajio ya wengi kama yalivyokuwa. Basi muda ukizidi kwenda, muda ukizidi kupita, na ndipo tamko rasmi waandishi mbalimbali wakiwa wametoa chapisho hilo. Mchezo wa Young African dhidi ya Simba hautochezwa mpaka taarifa zitakapotoka tena. Taarifa hizo ambazo sasa bodi ya ligi ama chama cha mpira nchini Tanzania wao wakithibitisha kwenda kuposti katika peji yao kwa kutoa taarifa hizo, wengi wakishangazwa na hilo jambo, lakini mimi binafsi sishangai kwa sababu si mara ya kwanza kuona matatizo kama hayo yanajitokeza. Young African wao mashabiki wakizidi sogea, na mwishowe basi la klabu ya Yanga likiwasili uwanjani wakijua ni masiara mchezo huo labda utachezwa. Vilio vya mashabiki wengi kabisa wakiwa wamechukizwa na jambo hilo, watu kutoka mikoa mbalimbali wakionyeshwa kuumizwa na taarifa hizo, lakini kisicho riziki akiliki. Mchezo wa Young African dhidi ya Simba Sports Club hatimaye matokeo yakiwa yametoka, nani mwenye kosa? Young African akionekana ndiyo mwenye kosa, Simba Sports Club wakipewa pointi 3 za ushindi kwa kile ambacho kilichotokea, Young African wakienda kuwafanyia vurugu zisizokuwa na sababu zozote zile. Hii ndiyo Tanzania, huu ndiyo mpira. Asante.